Anafahamika kama Mkarabati Oscar Sudi na ambaye ni mbunge na zaidi akiwa mwanabiashara mkuu na ambaye mara nyingi anapenda kujiita Engineer Oscar Sudi ama ukitaka mkarabati. Kwa sasa basi ni Dr. Oscar Sudi. Hii ni baada yake kupokea a honorary doctorate degree leadership kutoka shule ya Northwestern Christian University, ambaye kupitia mtandao wake wa Instagram ama wa Twitter anasema, "I'm deeply honored to receive an honorary doctorate degree in leadership, administration and management from Northwestern Christian University at the Eldoret National Polytechnic. This recognition underscores the limitless nature of education. It is truly has no limit. To this year's graduate, congratulations on this remarkable milestone. May your journeys ahead be impactful and inspiring." Na ni habari ambayo imepata wingi kwa butwa sana. Sasa wengi wakisema kwamba jamaa hajasoma, jamaa sijui hajafanya nini, lakini sasa amepata honorary doctorate. Hii ni ile ya kupewa tu, yani sio ya kusomea, lakini unapewa kwa sababu ya contribution yako kwa society, kwa sababu umefanya kitu cha maana katika society vile. Kwanza yeye yake ni leadership maybe ile university imeona kwamba kuna nguvu ambaye amekuwa akiweka katika management ama leadership na maneno kama yale. Kwa hivyo sasa akapewa ile honorary doctorate. Sasa sio Oscar Sudi tu, sio engineer tu na sio mkarabati tu, ila ni Dr. Oscar Sudi, mbunge wa kule eneo la Kapsabet kule, huku wengi sasa wakianza maneno wanajiuliza inakuwaje basi mtu kama huyu anapewa, kwa sababu kidogo pale masomo yake inakuwa na wasiwasi hapa na pale, lakini ndivyo hivyo ilivyo. Basi tupatane tena kwenye habari za Newsbreak Kenya. Bye bye for now.